Kazi ya kujenga nchi sio ya lele mama, ni kazi kubwa, inataka watu kukaa sawa sawa. Nimesikia sikia watu wanazungumza huko katiba, katiba. CCM tunataka KatibaBora kuliko mtu mwingine yoyote. CCM oye! Na ndiyo maana chama hiki, Chama cha Mapinduzi, kimempa ridhaa na dhamana mwenyekiti kuanzisha mchakato wa mapitio, kuangalia tunataka katiba itupeleke namna gani, iweje na iandikwaje. Ndiyo kazi tunafanya. Hamjamsikia mwenyekiti wa CCM akitamka? Hamjasikia akisema sasa naangalia mazingira ya kuanzisha mchakato, tuone tuchukue katiba ipi twende nayo. Tuna katiba ya mwaka 77 tumeipitia hapa, imetufikisha leo hapa. Tuna amani, tuna utulivu na nchi inaenda. Kweli si kweli? Lakini sio hapo tu, tumeifanyia mapitio mara kwa mara kutokana na hitajio la wakati. Sasa tunajadili katiba. Wapo watu wanasema unajua ni sisi, ni sisi. Mheshimiwa Rais ameshakaa na timu, kawaambia jamani, nendeni mkachakate mtuambie. Mwaka 2014 tuliendesha mchakato wa katiba. Wapo watu walitoka hivi wakaingia mitini. Uongo kweli? Hatukufika mwishoni. Uongo kweli? Tunalo andiko la katiba inayopendekezwa halijafika mwisho. Lakini leo 2014 mpaka leo ni zaidi ya miaka 9. Tunarudi na kitabu cha miaka 9. Si kuna mambo yanatakiwa kupitiwa, tuyaweke yaendane na wakati wa sasa. Miaka 9 iliyopita ukienda Sao ili kuchukua kitalu cha kuvuna ilikuwa ni sawa na leo? Miaka 9 iliyopita hapo barabara katikati zilikuwa mbili kama leo? Mambo yamebadilika na mambo yanaenda spidi, si ndio? Tunataka tuendane na mazingira ya sasa. Ndio maana Mheshimiwa Rais amesema tunakaa tunajadili tuone tunatokaje hapo kwenda mbele. CCM oye!